Nashukuru sana Silas Mandu kwa taarifa hiyo ambayo inatupatia utangulizi kwenye Nuru ya Nyota, mpango mzima ukiwa ni Nyota Asubuhi. Serikali imetakiwa kuweka rasilimali ya kutosha kuhakikisha kwamba wanafunzi katika taasisi za kiufundi wanafaidika, ikizingatiwa kuwa wanafunzi wengi kote nchini wanajiunga na taasisi hizo. Ni taarifa iliyoangaziwa kwa kina na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Ni kauli yake mwakilishi wa wadi ya Marachi ya Kati eneo bunge la Butula kaunti ya Busia Patrick Obuya, ambaye amesema kuwa kwa sasa wanafunzi wengi kote nchini wamejiunga na vyuo vya kiufundi, hivyo basi kuitaka serikali kuhakikisha kuwa wote wanapewa mazingira bora ya kujitegemea watakapofuzu kwenye taaluma hizo.
Hiyo za anuai na condition yao ni kuweka kwa kila constituency zikuweko, na zikiwa hivyo hao wanafunzi wanahitaji wakimaliza wawe na hiyo environment yenye unasema conducive environment. Kwa mfano ku access loans na mtu aanze biashara yake, afanye kazi zake, kama ni workshop aende afungue yake. Pili, pia kufufua nini zile viwanda ambazo zimeenda chini kama Mumias, kama Kicomi, kama Kibos, hizo viwanda zote zifufuliwe, kama hii ya Nzoia, Webuye zifufuliwe, kwa sababu hizo zikifufuliwa hawa vijana watapata kazi.
Akiongea muda mfupi tu baada ya kupeleka wanafunzi kutoka wodi yake kujiunga na chuo cha kiufundi cha Okame eneo bunge la Teso Kusini, Obuya amepongeza mfumo wa sasa wa CBC ambao utawezesha vijana kujitegemea, huku akitoa changamoto kwa wasichana kujitokeza kwa wingi na kujiunga na vyuo hivyo.
Ukiangalia CBC na yale yenye tunajaribu kufanya saa hizi zinaingiana kabisa, because tunataka mtu awe specialized katika area fulani. Na hata wakati ninapoongea na hawa wanafunzi pia huwa na waguide katika career, na waeleza hata kama ni watoto wa kike ya kwamba waende wa train zile courses zenye zina challenge hata wanaume. Kwa mfano kuna wenye nimewambia akijisikia aenda afanye mechanical engineering, ili unajua mwanamke ama mtu wa kike akiwa mechanic, mimi niko na gari nitatrust yeye sana kuliko nikichukua gari langu nipeane mwanaume. Hiyo ni wito wangu pia, ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wa compete katika job markets ambazo ziko. Na nilikuwa nikipeana mfano juzi kwa wale wenye nilikuwa nikiongea nao. Nilikuwa nikiongea nao si ati secretarial ni mbaya, lakini ukiwa unachukua course ya secretarial na yule mwenye amechukua mechanic katika level ya diploma, akienda kuajiriwa yeye anakuwa katika maybe kazi, anakuwa kama supervisor, kuna watu wako chini yake, anaanza kusimamia.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Okame Wekesa Ndege, ambaye amewahimiza wasichana kuchangamkia masomo ya kiufundi ambayo itawapa uwezo wa kujitegemea.
Wanafunzi wa kike nataka kuwarai kuwa vyuo vya anuai vinapeana nafasi kwa kila mtu, na ukiona wanapoajiri siku hizi affirmative action iko. Tukitaka watu kama watatu ni lazima mmoja akiwa awe wa kike, na mwakdamu mwingi tukiwa na courses ambao zinafanywa na wanaume wengi na akina mama nao pia wajiunge na wanakuwa na nafasi nyingi ya kuajiriwa kuliko hata wanaume wenyewe.
Wakati huo huo, baadhi ya wazazi na wanafunzi kutoka wodi ya Marachi ya Kati ambao wamenufaika na ufadhili kutoka kwa mwakilishi huyo wameelezea furaha yao.
Furahia, najua principal wetu atadili na watoto wetu na atakuwa security ya kutosha kwa watoto wetu, na watoto wetu wataendelea katika masomo, na pia wazazi tutafurahia wakimaliza masomo yao.
Okay, kwa majina mimi naitwa Christine Shiro Ogola. Nimeletwa hapa Okame Technical. Nataka kufanya course ya beauty and therapy. Sasa najihisi vizuri kwa nimefurahia. Nimefurahi na hiyo course yenye nataka kuendea. Nataka kuwasaidia at least wa ndugu zangu wenye ngali wako nyuma.
My name is Claire Cheng Sabela. I come from Buhalarire. I'm very glad to be here today, for since I completed my KCSE in 2018, I've never dreamt of being to a college, but I'm very glad. I thank God and I thank our MCA, Mr. Obuya, for this opportunity. Mechanical engineering.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mbunge wa Tongaren Daktari Eseli Simiyu ameelekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kulitenga eneo bunge lake. Akizungumza na vyombo vya habari, kiongozi huyo alisema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo inazidi kukwama katika eneo hilo, huku akitaka wawakilishi wodi wanaotoka sehemu hiyo kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa manufaa ya ukuaji wa eneo bunge zima la Tongaren, kaunti ya Bungoma.
Akiongea katika shule ya upili ya wasichana ya Mitua kwenye wadi ya Mitua.